Hija. Hija BAKWATA mmeifanya hija, hija ni ya makao makuu. Kosa la viongozi wa BAKWATA, tumefanya hija ni ya makao makuu, yani jukumu la makao makuu. Hija sio jukumu la makao makuu. Hija ni jukumu la BAKWATA. Tukisema neno BAKWATA, wewe nani? Wewe nani? Mpaka iwe wewe ni kiongozi alafu una ofisi ya taasisi nyingine. Jalla jalalu. Yani wewe ni BAKWATA alafu wewe una ofisi unayoisimamia ya hija ya taasisi nyingine, lakini wewe ni BAKWATA. Sasa watu wanashindwa kuelewa kwamba huyu jamaa si katibu huyu, huyu jamaa si shekhe huyu, huyu jamaa si mwenyekiti huyu, huyu jamaa si imamu huyu, huyu jamaa si mwenyekiti wa vijana huyu, huyu jamaa si mwenyekiti wa jumuiya kina mama huyu, mbona ashughulikia watu wengine wasiokuwa ile taasisi yake? Kwa sababu gani? Kwa sababu sisi wenyewe tumeifanya hija kuwa ni ya makao makuu. Sasa hapo napo kwa haraka sana patakuja kuelezwa, na kwa bahati nzuri tumekishateua watu watakaopita ambao watakuja kuungana na viongozi wa huku kwa kila mkoa. Nadhani kutaelezwa zaidi, kutafahamishwa zaidi. Mimi nazindua tu kwamba tuyaacheni hayo ya kuiachia makao makuu kuwa ndio hija ndio jambo lake. Hija ni jambo lenu bwana. Wewe ukiwa ni shekhe wa kata jambo lako, ikiwa ni katibu wa kata ni jambo lako hija, ikiwa ni wa wilaya ni wa mkoa hija ni jambo lako. Wala hatujakataa sisi kama mtu atakuwa amefadhiliwa na mtu mwingine. Kuna watu wengine wana chuki tu ya kutokuipenda BAKWATA. Si mnaifahamu BAKWATA saa nyingine inakuwa na damu ya kunguni. Inaweza ikawa BAKWATA inafanya vizuri, lakini bado ikawa haipendi BAKWATA. Kama nitakupeleka hija lakini usende na BAKWATA.